Referrals, business referrals, kwamba umevaa kiatu kizuri, naona vioo vizuri, naona una printer nzuri au una kompyuta nzuri, umepata wapi? Kama mteja wako ameshakuwa satisfied, wameelezea issue ya satisfaction, akishakuwa satisfied hapo umeshapata biashara. Akitaka kununua tena atarudi kwako. So jinsi ya kwanza ya kuangalia product, unaweza kuangalia product hivi ni viti, labda ni color kweli ya product yako ikoje? How is it outstanding? Ina outstand au outstanding? Unaweza kuangalia size, unaweza kuangalia design, unaweza kuangalia comfort. Haya ni maeneo ambayo unaweza kuwa unawaza kwamba unaboreshaje product yako. Na kingine, kama mfanyabiashara lazima uwe unafanya research mara kwa mara. Kuna watu product ambazo wana supply kwa wateja wao ni hizo ambao walikuwa wana supply maybe 3 years or 5 years ago, lakini supplies and product ni vitu vinabadilika. Wewe kama mfanyabiashara lazima uende step ahead. Tumia mtandao, tumia simu yako kuangalia latest toleo jipya la hii product ni ipi, alafu unaenda unarudi unamwambia mteja wako, mimi sasa hivi kuna hii toleo lina benefits moja mbili tatu nne tano. Anaweza kukwambia basi njoo lete. Sasa product ni kitu cha muhimu sana. Bila product hauwezi kufanya biashara, labda kama unafanya biashara hewa, lakini lazima unatambua products na services, huduma ambazo unatoa. Ndio kwenye